Mawala ni mwanagrupu wa Sisi ni Simba, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya kuja kuwaona hawa vijana wetu. Tumekuja tumewaona, tumeweza kushirikiana nao vizuri, na huu ni mwanzo. Naamini grupu letu na malengo makubwa zaidi kwa ajili ya kuisaidia jamii. Simba Day ipo mara moja kwa mwaka, lakini sisi kama grupu la Simba tutaendelea kufanya hivi vitu mara kwa mara. Kwa hiyo nipongeze wanakamati wenzangu ambao tumeshirikiana mwanzo hadi mwisho. Leo tumeweza kufikisha zawadi zetu kwa hawa watoto. Pia nitoe wito kwa wanachama wa Simba, mashabiki, ili kesho Jumapili tukaujaze uwanja. Nasema Jumapili kesho ndio siku au ndio mwanzo wa timu zingine kuto kuleta timu uwanjani. Wataenda kuona cha moto pale. Simba nguvu moja.
Kwa kweli wana group, mimi nawapongeza kwa hili jambo mlilolifanya. Ni jambo kubwa sana, ni jambo zuri sana. Jana nilikuwa kwenye tawi moja kule Ukonga na pia walikuwa wanafanya jambo kama hili. Nimewambia pia ili jambo lisiishie tu kwenye wiki ya Simba Day. Ili jambo lifanyike kila wakati. Wana Simba tuwakumbuke watu ambao wana uhitaji, ni wengi sana Tanzania. Kwa hiyo sio tusubiri kwanza ifike wiki ya Simba Day, nafikiri ni jambo la kufanya kila wakati. Mnapokuwa mnaweza kulifanya, mnapokuwa mnaweza kujichanga, jichangeni muweze kuwasaidia watu wanaohitaji wa kila siku, so wa mara moja tu kwa mwaka. Nafikiri ni kila wakati wanahitaji sisi tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo na imani kwamba hili hapa mtalipokea na mnaweza mkalifanya tena na tena na tena. Kwa watu wa hapa kwa kweli mimi nataka niwatie moyo watoto, niwatie moyo walezi wao wanaofanya hii kazi. Kwa kweli kuwalea watoto ni kazi ngumu na ukiangalia ni watoto wengine ni wadogo sana kwa kweli mpaka napata huruma. Kwa kweli ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki kwa hiki ambacho mnakifanya. Kwa upande wa Simba kwa kweli viongozi wetu kwanza wanafurahi sana. Wanafurahi sana kuona wana Simba wanakuwa tunapokuwa tumeshikamana. Tuna ile dhana yetu ya nguvu moja. Tunaiendeleza vizuri, tumeshikamana kutokana na kwamba tumetokewa na jambo ambalo msemaji wetu ambaye ni mkubwa sana tumekuwa naye kwa muda mrefu, amekuwepo na sisi lakini akaondoka, lakini wanasimba bado tukawa pamoja na tukaungana na bado tunafanya mambo makubwa hata bila yeye kuwa katika timu yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe wanasimba wenzangu, tuendelee kushikamana, viongozi wetu wako na sisi, na tuendelee kuisupport timu yetu popote pale inapokuwa, kwa sababu Simba ni ya kwetu sisi sote. Sisi ni wana Simba na sisi ndo tutakaendelea kuinua hii klabu kwa vizazi hiki na kwa vizazi vingine vinavyokuja. Kwa hiyo tunapokuwa tunaiharibu timu yetu leo, maanake vizazi vijavyo vitarithi vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo tuendelee kuipenda timu yetu, tuendelee kuilinda timu yetu popote pale. Kwa hiyo sisi ni wana Simba na tuendelee kuwa wana.
Ni mwanakamati ya maandalizi ya jambo zima la kuja kuona vijana wetu watoto yatima. Jambo la kwanza, kwa niaba ya grupu zima tunashukuru kwa namna ambavyo tulivyokuwa tumeanzisha wazo na kuweza kufanikisha hili jambo ambalo tuliokuwa tumelibuni la kuja kutembelea watoto wetu ambao wenye uhitaji maalum. Nitoe wito kwa Watanzania wote, nitoe wito kwa magrupu mengine yote ya Simba na wanajamii kwa ujumla, tuwe ni watu wenye kujitoa na kurudisha sehemu ya kile tunachokipata katika watu wenye uhitaji. Yapo makundi mengi ya Simba, nayo yafanye kila wakati kwenda kuwaona vijana wetu. Kwa kufanya hivyo tuna expand brand yetu ya Simba. Tunafanya kizazi kingine kinakuja baada ya sisi kuondoka au kupungua nguvu.
Na wamiliki wa kituo na watoto wanatushukuru sana na wanaihamasisha jamii mzima ya Tanzania, na hasa sisi wa mfano mashabiki wa Simba na wanachama, tunawahimiza waendelee kufanya hivi popote pale ulipo, 100, 200 rejesha kwa jamii, ili klabu, wanachama na wananchi kwa ujumla tuwe na tabasamu la pamoja ili kuendeleza kazi ambayo mama anaihimiza kila siku, kazi iendelee. Na sisi Simba tunasema Simba iendelee, makombe yaendelee, na mwisho wa siku kesho tuna mchezo. Niwahimize wana Simba wote waendelee kukata tiketi, wanunue jezi mpya na wafike uwanjani ili kuhakikisha wanaichangia klabu yao. Na
Kutoa shukrani zangu za dhati. Asanteni sana, karibuni sana. Kwanza napenda kusema mfano mlioonesha ni mfano wa kuigwa. Tunaomba wanaonisikiliza, wanaoniona, ndugu zangu, jamaa zangu, naomba mwige mfano huu waliotoa hawa wanachama wa Simba, na nyewe muweze kutembelea vituo mbalimbali vya watoto yatima, sio hiki tu, Vituo vya watoto yatima viko vingi. Kwa kweli nashukuru mfano wenu uwe mfano wa kuigwa kwa taifa zima, sio kwa hapa tu. Napenda kusema nashukuru sana, na pia mmekuja kuwafariji watoto waliopoteza matumaini. Watoto hao wanapowaona ninyi wanajisikia kama wamemwona baba, wamemwona mama, wamemwona kaka, wamemwona dada. Kwa hiyo nasema Mwenyezi Mungu awazidishie kwanza nia zenu na mlichokitoa, na awabariki katika kazi zenu, katika kila jambo lenu lote. Kwa hii siku ya leo mlipoweza kujiunga na kuja kufanya kitendo hiki, kwa kweli sina la kusema zaidi. Nasema Mwenyezi Mungu atawalipa kwa uwezo wake inshallah.
Amin.
Asanteni, karibuni sana.
Asante.